Oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM.
Ndugu zangu hawa niliokuwa nao mbele yangu ni wenyeviti wa serikali ya mtaa wakiambatana na wajumbe zao. Nikianza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwenyeji ambaye yeye anatoka Mavurunza na tawili na kuja kuchukua fomu, ndugu yangu Sheikh yao, piga mkono juu. Alafu mnakuja na ndugu yangu Mr. Gabriel Gebi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Golani, pungia mkono kidogo. Alafu nakuja tena na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu yangu Bonyokwa Maria Tabu, mkono juu. CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Lakini pia Maria Tabu huyu kaongozana na wajumbe wake wa serikali ya mtaa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM.
Niliyesimama mbele yenu naitwa Ali Saleh Shekiao, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mavurunza. Nimetembelewa na wageni wangu hapo, wenyeviti wa mitaa wenyeji, na mzee wangu mzee Gebi kutoka Golani na ndugu yangu Maria Tabu kutoka Bonyokwa. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi hawa kuona nafasi hii ya kuja kunitembelea kwenye mtaa huu na kutengeneza ushirikiano kwenye mitaa hii yetu ili kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Na wakaribisha sana kwenye mtaa wa Mavurunza, tushirikiane kwa hali na mali kutatua changamoto za wananchi wa mitaa yetu hii mitatu. Kutembea kwao kwangu kwenye mtaa huu ni kutengeneza ushirikiano wa karibu baina yetu na pia kutengeneza nguvu moja ya ulinzi na usalama kwenye hii mitaa, sababu mnapokuwa majirani lazima hata pia ulinzi uwe wa pamoja ili kuondoa vitendo vya uhalifu kwenye mitaa yetu, lakini pia kuondoa kero ambazo za miundombinu ambayo inaunganisha hiyo mitaa baina yetu sisi wenye viti na kutoa ushirikiano kwa wananchi. Kwa kuzungumza hayo, mimi niwakaribishe viongozi hao wajisikie wako nyumbani kwenye mtaa wao wa Mavurunza. Hapa ni nyumbani, karibuni sana. Lakini pia inanijia kwa hamu kubwa niwakaribishe kila mmoja kwa wakati wake ajitambulishe na kujieleza kwa wakati wake. Nimkaribishe bwana mkubwa kutoka Golani, Mr. Gabriel Kilabu. Karibu sana kiongozi wangu, uje ujitambulishe, wana Mavurunza wakusikie na Golani watakusikia.
Mavurunza we.
Bonyokwa oye!
Oye! Mimi naitwa Gabriel Golian Kilabe. Nimekuja hapa kwa mwaliko mkubwa wa ndugu yangu Maria Tabu. Ingawaje napata kigugumizi kwamba mwenyeji wetu alikuwa ni Bwana Shekiao, lakini kwa kweli alinipa shinikizo kubwa kwa Maria Tabu. Baada ya kuniambia kwamba yeye ni mwenyekiti wa Bonyokwa, nikajua Bonyokwa kwa namna yote ile, kiulinzi, kiusalama, kimaendeleo ni mwenzetu sana. Shekiao niliona ni wa karibu zaidi, anaweza kunipigia simu hata wakati wote, lakini simu niliyoithamini zaidi ilikuwa ni Bwana Maria Tabu. Maria Tabu, nakupa hongera sana na nakupa big up katika mambo yetu ya ushirikiano, wewe na wajumbe wako mliokuja nao. Nawakaribisha pia kwenye mtaa wetu wa Golani, ikiwa na maana kwamba tunapaswa kushirikiana kwenye mambo yote ya ulinzi, usalama, maendeleo, barabara, miundombinu na kila kitu. Shekiao ni mtaa ambao mimi nimeshawahi kuwa mtawala wake na ujua vizuri sana. Shekiao, nakupongeza kwa sababu umekuwa msikivu na umeweza kushinda kwa sababu ya usikivu wako. Tutaendelea kushirikiana kwa namna yote ile hii mitaa mitatu, na tutawaconvince wenzetu wa mitaa mingine ili tuendelee kuwa na ushirikiano kama huu tulioufanya leo. Tukiwa na maana kwamba ulinzi, usalama, maendeleo ya kijamii na mambo yote yanayotakiwa kwenye huu uongozi wa kiserikali wa kwa maana ya mtaa yawe yanalingana au yawe ya mtaa mmoja. Nashukuru sana na nimefurahi sana. Asante sana.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamani, kwa majina anaitwa Shabani Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania, nikiwa nazungumza kutoka katika mtaa wa Mavurunza ulio kata ya Kimara, wilaya ya Ubungo, nikiwa na kaka zangu hapa. Tumekutana siku ya leo kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kimaendeleo, mazungumzo ya kuweza kushirikiana kutatua changamoto na kuleta maendeleo katika maeneo. Tumegusa maeneo mengi, tumegusa ulinzi na usalama, tumegusa miundombinu, tumegusa usafirishaji, tumegusa masuala ya usafi na mazingira. Jamani, mambo ni mengi sana. Huu ni mwanzo. Tumesema tukutane, tufanye kikao, tufanye vikao vingi vya kimaendeleo ambavyo vitatoa maazimio ya maeneo yetu kwenda kutekeleza sana. Hiki ni kikao cha kwanza ambacho Kimeleta tija kwa viongozi hawa. Ni waombe radhi kwamba kimeweza kuwa cha ghafla, lakini kimeweza kuwa chenye tija. Lakini tumshukuru mwenyekiti wetu wa tawi hili la Milenia ya tatu, mzee wetu Mangala, kwa kuweza kutupokea na kuweza kutuhakikisha kwamba tunasimama vizuri katika kupigania na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nishukuru sana kwa mwanzo huu. Tunaomba wananchi wa Bonyokwa tuweze kushirikiana vizuri, wananchi wa Golani tuweze kushirikiana vizuri, wananchi wa Mavurunza tuweze kushirikiana vizuri sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima, nikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kutupa nafasi hizi, kutuamini sisi na wajumbe wetu mpaka kufikia hapa, kuwapa na kuweza kuongoza mitaa yetu. Lakini tumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia 4R zake zile ambayo imepelekea sasa uchaguzi umekwenda vizuri na umekuwa na wa amani kabisa kabisa. Lakini mwisho ni washukuru viongozi wenzangu na viongozi wa chama kwa kutupokea, kwa kuitikia wito tuweze kufanya kazi kwa pamoja bila kujali mipaka ya wilaya, bila kujali mipaka ya kata. Sisi tunasema kwamba maendeleo hayana mipaka. Tumefungua fursa ili sasa kuona shughuli za maendeleo zinakwenda katika eneo kubwa zaidi. Kubwa niweze kushukuru pia familia zetu kwa kutukubalia, kwa kushirikiana na sisi katika kipindi chote hiki kigumu cha uchaguzi. Niwashukuru sana ndugu zangu, niwashukuru wajumbe ambao nimeambatana nao, wameanza kuona mitikisiko na wako tayari kwa mapambano. Hakika hili ni jeshi kubwa.